Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu kunako Data Sports, no bla bla. Leo hii Data Sports tumeamua kumtembelea gwiji la soka hapa nchini Tanzania. Ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wakongwe kweli kweli, na mpaka leo bado wapo kwenye fomu wanafanya vizuri. Mengi ameyafanya katika mpira huu wa miguu hapa nchini Tanzania. Jafari Iddi mwana wa Maganga, na kukutajia hili jina najua kuna mengi unayakumbuka, lakini historia ambayo pia utaikumbuka zaidi, huyu ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuwa maafisa habari wa timu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa uko Chamazi. Huyu ndiyo miongoni mwa wale ambao waliizungumzia vizuri Azam na kuisogeza kutoka katika hatua fulani hivi kwenda katika hatua ya juu. Mpaka sasa Azam tunaijua vizuri kweli kweli. Kazi kubwa pia ilifanywa naye Jafari Iddi mwana wa Maganga. Uko vizuri brother?
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu tuna marhaba za siku.
Ndio, shikamoo. Tunamshukuru Mungu bro.
Habari za mbio mbio kwa mtaani.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri sana.
Na tunashukuru tupo.
Ni kitambo sana hatujaonana bro.
Ni muda kweli, ni muda, na of course baada ya mimi kuwa nimeondoka kwenye usemaji, nimerudi ofisini.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa kimya sana muda mrefu kwa shauri huu ni muda ambao sisi tumefanya yetu, tumemaliza. Sasa tumewaachia vijana na wao sasa hivi waweze kufanya yao na wanaendelea vizuri.
Wafanye yao.
Kwanza kwa upande wangu mimi Azam Football Club kwanza nashukuru hata nimeondoka pale kwenye klabu, waliokuja na wao vile vile wameendeleza mapambano ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba klabu wanaisemea vizuri, wanaweza kuipa klabu sifa, kuiweka mbele, na si zaidi ya marumbano, japo marumbano yapo lakini si sana, ni marumbano ya kimpira, ya kawaida tu yale.
Yeah. Vitu vya kawaida.
Yeah.
Bwana bro, bado uko kwenye familia ya mpira, tukajua labda utakuwa umepotea kidogo. Umetoka Azam FC, umekuja Azam Media. Bado unaendeleza gurudumu lile lile kwenye football. Naamini hata huku pia Azam kwenye TV, huko kwenye upande wa michezo.
Yeah, niko upande wa michezo. Mimi sasa hivi ni wanasema ni floor manager. Floor manager ni mtu ambaye kama kuna mechi aidha uwanja wa Taifa, basi anasimamia kila kitu pale kuhakikisha kwamba ile mechi ni live, basi kila kitu kinaenda sawa sawa, utaratibu unakwenda vizuri, kila mtu anafanya kazi ambayo amepangiwa kufanya kuhakikisha kwamba kazi inakamilika na mechi inaonyeshwa kwenye utaratibu ambao unatakiwa, na wengi wanakutana nao huko, aidha iwe mikoani iwe hapa Dar es Salaam kwenye viwanja vyetu hapa, aidha Mkapa, Uhuru au Chamazi.
Yeah.
Mara nyingi inakuwepo kwenye matukio hayo.
Bwana, mimi nikupongeza sana bro. Ni kitambo sana lakini mpaka leo uko kwenye game na unaendelea kufanya poa sana.
Nashukuru sana, nashukuru kushauri. Kazi ni ushirikiano. Mimi nimeanzia magazeti, kutoka magazeti nilipita Radio 1 na ITV, lakini kama hapa kutosha.
Yeah.
Baada ya kupita huko nilipita vile vile Jambo Leo gazeti nikafanya, nilifanya Guardian na Nipashe, lakini baada ya hapo, baada ya mbio mbio zangu nikaangukia Azam Football Club. Mimi ndio msemaji wa kwanza wa klabu ile kuweza kupata msemaji kuweza kuizungumzia klabu ya Azam Football Club.
Yeah.
Tulianza pale miaka mingi na tulifanya kwa kazi kwa ushirikiano na viongozi ambao niliwakuta, lakini tulienda tukapambana mwaka mmoja tukachukua ubingwa, na ile ni historia ambayo kwa kusema kweli kwenye nafsi yangu sitoisahau, kwa maana ya timu ilipata ubingwa na mimi nilikuwa ni mmoja wa viongozi wa klabu ile ya Azam Football Club.
Yeah.
Yeah.
Yes, ni Jafari Iddi mwana wa Maganga, ni gwiji kweli kweli kwenye mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Mengi umepata kuyasikia kutoka kwake. Ni msemaji wa kwanza kabisa wa klabu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wako pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, yani Chamazi jijini Dar es Salaam. Mengi umepata kuyasikia, amegusia kidogo alipoanzia kazi yake ya uandishi wa habari. Sisi sote tulijifunza pia mengi kutoka kwake brother. Wakati huo yeye yupo kwenye tasnia, sisi tuko shule tunamtazama, tulipata mengi tukajifunza, na sasa tunafanya kile ambacho wao walikuwa wanakifanya ama yeye alikuwa anakifanya. Lakini leo Data Sports tuliona ni vyema pia tumsogelee bro ili tupige naye story mbili tatu, atuambie anavyozitazama timu zetu za Tanzania kwa hivi sasa kwenye mashindano ya kimataifa, jinsi gani zimepiga hatua na mtazamo wake, je, zitatoboa na nini hasa kifanyike leo waweze kusonga mbele zaidi. Bro, mimi nataka tuziangalie bwana hizi Simba na Yanga, lakini kwa wakati huu tuangalie kwanza Yanga. Michezo mitatu ligi ya mabingwa barani Afrika, Wamepata sare michezo miwili, wamekusanya alama mbili, bado michezo mitatu, miwili nyumbani, mmoja ugenini ambao utakwenda kupigwa Misri Cairo. Soka letu kama limekuwa hivi na jinsi ambavyo nalitazama Yanga Afrika, wewe ni mdau, tunazungumza hapa sasa kama mdau tunaacha ule Azam FC, tunazungumza kama mdau wa michezo. Yanga unaipa nafasi kweli ya kutoboa kutinga hatua ya robo finali kwa jinsi ambavyo ukitazama kikosi chao na wachezaji wao na morali ya timu yao?
Mpira Tanzania umepanda, mpira Tanzania umepanda ukilinganisha na miaka ile ya nyuma, ilikuwa timu zetu hazifikii hatua ambazo sasa hivi wanafikia.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba mpira umepanda. Kushauri zamani tulikuwa tukicheza na Waarabu hawa basi hatutoboi. Wale wakatupiga nyumbani, wakatupiga ugenini, tena alikuwa anatupiga vipigo vya fedhea, magoli mengi.
Yeah, okay. Ni kweli.
Lakini ukiangalia sasa hivi Yanga inaweza kusafiri ikaenda ugenini ikaweza kapambana, aidha ikafungwa, aidha ikatoka sare, lakini au ikashinda.
Yeah.
Lakini mpira unauona zamani kwa kama tunaonewa, yani kifootball kama tunaonewa, yani tulikuwa hatuwawezi, idadi tusifungwe nyingi.
Kweli kweli. Kwenda nje kwenda kupunguza idadi isifungwe nyingi.
Lakini sasa ukiangalia Yanga Simba wanasafiri, unaona ule upinzani wa kimpira yani uko juu sana.
Wanasafiri wanasema kwenda kushinda.
Naweza kusema kwamba kwanza congratulations kwamba at least kwanza timu zimepata, unajua mpira ni uongozi.
Yeah, ni kweli.
Ukiwa na uongozi bora maana yake utakuwa na timu bora.
Yeah.
Umeelewa eh? Ukiwa na uongozi bora maana yake utakuwa na kocha bora. Unaona? Kwa hiyo niseme kwamba viongozi wa miaka hii, hata kuzungumzia mpira wa Tanzania nazungumza Simba na Yanga. Hizo ndio klabu kubwa. Ukiangalia tulipotoka na ukiangalia sasa hivi, kwa kusema kweli, mpira umepanda na administrations kwenye timu ziko juu sana. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kuna timu fulani sihitaji, miaka ya nyuma ilikwenda airport kwa ajili ya kusafiri kwenda nje, kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kumbe ile timu viongozi walifanya booking ya kulipia zile tiketi. Timu ilitoka hapa kwenda airport pale Dar es Salaam airport Mwalimu Nyerere, kufika pale kama nyinyi mbona mlifanya booking tu mkulipia?
Kulipia.
Wala nyinyi sasa kwenye safari ya mno.
Okay.
Inabidi sasa warudi wao, kurudi hotelini kwenda kujipanga upya, kuangalia kwamba tatizo limetokea wapi ili waweze kulipia zile tiketi ndio waweze kusafiri.
Waweze kusafiri, okay.
Kwa hiyo utaona administration zilikuwa, yani administration hazikuwa nzuri.
Imeshusha hata morali ya wachezaji na
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi ukiangalia Simba, Yanga, Azam, Singida, yani haya mambo yameondoka.
yeah.
Ya vitu vinaendesha ni sasa hivi kisasa zaidi.
Sasa yeah.
Kwa hiyo niseme hata viongozi ambao wamekuja sasa hivi elimu zao ziko juu, ukiangalia hata viongozi ambao wanaongoza vilabu kwa maana ya administrations wako sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Ndio. Kwa timu zetu sasa nini zifanye ili kuvuka hapa, kwa sababu tukitazama wawakilishi pekee sasa hivi ni Simba na Yanga. Wote kama vile hawana mwendo mzuri, lakini magrupu yao bado yanaruhusu. Unadhani labda kuna nafasi ya Simba na Yanga kupenya hapa?
Nafasi wanayo, na vile vile cha kuangalia hapa ni kuangalia kwamba wamejikwaa wapi ili mechi zilizobakia waweze kuzitumia vyema na waweze kwenda vizuri, lakini nafasi wanazo na wala wasikate tamaa, kwa shauri mpira wanauonyesha, kila mtu anaona.
Vizuri, okay. Yeah.
Tumeangalia mechi za Yanga amecheza juzi hapa, Simba amecheza juzi, lakini kiwango umekiona kabisa kwamba kiwango kiko juu, kimepanda, wachezaji wanajituma na kasi ya mpira imeongezeka.
Kizuri. Kweli.
Yanga ameondoka Nabi, amekuja kocha mwingine, lakini ukiangalia yani huyu kocha alikuja na vile vile kuna vitu ameviongeza kwenye klabu.
Yeah. Yeah.
Umeona kuna wachezaji ambao amewabadilisha na kuwafanya waongeze uwezo. Kwa hiyo niseme tu Yanga, Simba ambao wanatuwakilisha michezo ya kimataifa bado nafasi wanazo, isipokuwa tu kuna vitu ambavyo vya kuangalia na marekebisho madogo madogo ili waweze kufanya, kuangalia mechi zinazokuja wasitumie vizuri ili tuweze Tanzania kuwakilishwa vyema na vilabu vyetu hivi.
Ndio, kwa kumalizia kwa wapenda soka na watazamaji wa Data Sports kuhusiana na mpira wetu kwa sasa.
Mpira wetu kwa sasa niseme tu kwamba kwanza tuanzie na timu zetu za taifa zinafanya vizuri, kuanzia wanawake 17, under 20, timu kubwa ya wanaume, timu kubwa ya wanawake tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwanza tuwape kongole TFF kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Ushauri TFF ndio wanaongoza timu za taifa. Kuongoza timu ya taifa sio mchezo sometimes. Timu ya wanawake under 17, under 20, timu ya wanawake senior, timu ya wanawake inacheza, zote zinacheza, zote hizo zinahitaji kusafiri, zinahitaji gharama. Umeona? Kwa hiyo TFF wanafanya kazi kubwa sana, na niseme tu kwamba Na serikali vile vile ya Mama Samia imekuwa ikitoa msaada.
Yeah.
Tumeona mara nyingi timu za taifa zikipewa ndege kusafiri kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kupunguza gharama na vile vile kuwasaidia TFF. Kwa hiyo inaonekana kwamba sasa hivi TFF pamoja na serikali vinashirikiana vizuri katika timu za taifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu za taifa zinafanya vizuri, na vile vile ukiangalia maana timu ya taifa ni gharama. Kama ni gharama, maana yake kama wana uwezo wa kuweza kuhimili mikiki mikiki na usafiri kwa timu kupelekwa nje, kwenda na kurudi, kulala, hizo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanajitahidi, lakini vile vile vilabu vyetu vimebadilika. Mpira sasa hivi tunaona timu ambazo za mikoani zamani ilikuwa sio rahisi kwenda sare ya Simba na Yanga, lakini siku hizi unaona ni kitu cha kawaida, au unataka kuwafunga timu za Simba na Yanga wanawafunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee katika system hiyo, waendelee kupambana. Simba na Yanga of course ni giant kwenye mpira wa Tanzania, lakini vilabu vyetu vipambane kadri ya uwezo wao, waonyeshe uwezo na wao vile vile kwamba ni timu ambazo kwenye ligi na zina uwezo mkubwa.
Ndio. Asante sana. Ya, ni Jafari Iddi mwana wa Maganga, kama nilivyokuambia hapo awali, ni msemaji wa kwanza kabisa wa klabu ya Azam FC wana lambalamba, lakini sasa yupo Azam Media, anaendelea pia kulisukuma gurudumu. Hawa ni miongoni mwa wale waandishi ambao walifanya tasnia hii itambulike vizuri sana na kufanya vyema mpaka sasa hivi wana heshima yao, lakini sisi pia tukaona si vyema kukaa kimya. Wako mabradha ambao wana mengi ya kuzungumzia mpira huu. Leo tumekuja kuzungumzia na Jafari Iddi mwana wa Maganga. Umepata pia kusikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans nafasi pia wanazo, kikubwa wakomae, waendelee kufanya vizuri na Mungu ataendelea kunyosha, mwisho wa siku ataendelea pia kupeperusha vyema bendera ya nchi hii ya Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye Jafari Iddi bwana Maganga. Kwa heri.